Mbili mstari wa 8 na wa 9. Waefeso 2:8 na 9. Waefeso 2 mstari wa 8 na wa 9. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Amen. Tukae. Wapendwa watu wa Mungu, tunasoma waraka huu mtumishi wa Mungu Paulo amewaandikia watu wake wa huko Efeso kuwakumbusha jinsi gani ambavyo wanaweza kuheshimu wokovu, kuulinda wokovu na kuupenda, kwa maana wokovu huo walioupata ni kwa neema. Anawakumbusha kwamba wameupata wokovu kwa neema, si kwa juhudi zao, si kwa bidii zao, si kwa kupenda kwao, si kwa kutaka kwao, bali ni kwa neema ya Mungu peke yake. Ni Mungu ndiye ambaye amependa na kutaka kuwakomboa. Kwa hiyo anawakumbusha, na aliwakumbusha baada ya kuona kuna baadhi ya watu wanataka kujisahau ile neema ya wokovu waliokuwa wameipata, wanataka kujisahau, wanataka kuonwa wao ni miungu watu, wanataka kusujudiwa na kuabudiwa. Labda wengine walipata nafasi za kuwa viongozi wa kiimani kwa nyakati hizo, viongozi wa makundi mbalimbali, wasemaji wa neno kwa wakati huo, na wakataka kujichukulia utukufu, wakataka kujiona wao ni zaidi ya aliyewakomboa. Paulo anawakumbusha, anawaambia mmeokolewa kwa neema ya Mungu peke yake, sio kwa ajili ya matendo ya sheria. Kwa msiwatoze watu ili muwahudumie, msiwatoze watu ili wapate baraka kutoka kwenu. Niye mmeokolewa kwa neema tu, si kwa kustahili kwenu, bali ni neema. Kwa hiyo muwe wanyenyekevu na mkiulinda huo unyenyekevu kwa kumpenda Mungu na kuwapenda na kuwahudumia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tunaongozwa na wazo linalosema tunaokolewa kwa neema. Tunaokolewa kwa neema. Neema ni jambo ambalo mtu analipata ikiwa si stahili yake, yaani hakusitahili, sio ambalo liko kwenye makusudi yake, bali analipata pasipo yeye kujiweka kwenye huo mpango, bali inatokea. Na hasa wakati fulani inatafsiriwa anapokuwa katika hali ya maangamivu, hali ya kupotea, hali ya kuharibikiwa, inatokea neema ya kumtoa kwenye ile hali ya kuangamia au kupotea au kuharibika, anabaki kuwa salama kwa upya. Na neno hili lilitengenezwa zaidi, tunaokolewa kwa neema, ni hasa concept yake inatoka kipindi cha baada ya anguko, kwamba tulipoanguka tulipata mtafaruku na mtengano kati ya mwanadamu na Mungu. Sasa Mungu mwenyewe akaona hawa watu nisiwaache, anamtuma Yesu kuja kutukomboa kwa kifo cha msalaba. Ukifuatilia zaidi utagundua kwamba ujio wa Yesu kutukomboa Hakukuwa na negotiation yoyote kati ya mwanadamu na Mungu. Wanadamu walikuwa wameharibu, wamekaa, hawajui what next, hawajui kitatokea nini tena, hawajui wafanye nini. Ndiye Mungu anamtuma Yesu Kristo aje kuwapa upatanisho, kuwarudisha tena. Ile ni neema ya Mungu mwenyewe kuturudisha, kwamba ana sasa anasema dhambi zenu naziondoa, atabeba huyu, mimi na ninyi uhusiano wetu uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Anabeba Yesu pale msalabani, kifo cha msalaba, ili mimi Mungu na ninyi wanadamu tuendelee kuhusiana. Inaisha hiyo, na ikimpa mwanadamu wajibu wa ibada, kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu. Hakuna neema ambayo haina wajibu. Neema ina wajibu. Unaipata neema bure, baada ya kuipata inakutengenezea wajibu. Wajibu wa sisi baada ya kukombolewa na Yesu Kristo kwa kifo cha msalaba ni sisi kuwa wafuasi wa Mungu, kumpenda Mungu na kuishi kama ambavyo Mungu anataka tuishi, maana ametuchagua, ametukubali kuwa katika kundi lake. Ametukubali, ametuchagua tuwe watu wake, na sisi tukasema asante Mungu kwa upendo na huruma zako, na sisi tunaapa kukutumikia. Na ndio maana utaona tunapokubali kuwa Wakristo kwa njia ya ubatizo na kuthibitisha wakati wa kipaimara, utasikia tunasema, si ndio? Kuna viapo ambavyo tunafanya, inaitwa ahadi ya ubatizo. Ninamkataa shetani na kazi zake, najitoa kuwa nikutumikie kwa uaminifu mpaka nitakapo. Tunaweka kiapo, TUMEOKOLEWA kwa neema, lakini baada ya kiapo sisi tunaweka nadhiri, tunaweka ahadi ya kuitetea ile neema mpaka tutakapo kufa. Tutasimama na wewe Mungu uliyetupenda sisi kwanza. Mungu alitupenda, ametupenda kwanza, sisi tunapenda sasa baadaye. Hiyo ndiyo neema. Ni kitu ambacho hatukustahili, hakustahili mtu kupata na akapata, na kitu hicho kikampa furaha, kikampa amani, kikamvusha, kikamuinua, akaenda akaweza kusonga mbele. Kwa hiyo neema ilikuja kwa wokovu. Neema ya wokovu iliisha baada ya Yesu kufa msalabani. Neema zimegawanyika, kuna makundi mengi ya neema. Kuna hiyo neema ya wokovu iliishia pale msalabani, na watu wengi wamekuwa wakichanganya hivi vitu sana. Kila kitu neema, tunasubiria tu neema ya Mungu. Neema iliisha pale kwenye dhambi. Baada ya wewe kumpokea Yesu, kuna responsibilities unatakiwa uanze kuzifanya ambazo nimesema ni nini? Ni kumwabudu Mungu. Hiyo neema ya Yesu ikaishia kwa ya kutukomboa. Yesu alipoondoka akatuambia anatuachia nani? Msaidizi ambaye ni nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu naye ana neema yake ambaye ana wajibu, ni mwalimu, ni mkumbushaji, ni mwelekezaji, ni mlinzi. Roho Mtakatifu katika nafsi zile za Mungu tatu, katika utatu kuna Mungu Baba muumbaji, Mungu Mwana Mwokozi Yesu Kristo, Mungu Roho Mtakatifu. Huyo sasa tunabaki naye ambaye tunaye wakati wote, na yeye ana package yake ya neema. Na walipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu walisema kwa lugha nyingine. Iko neema ya Roho Mtakatifu ambayo yenyewe ndio iko full with responsibility, yenyewe ina wajibu kamili. Yaani akikupatia jambo anataka uact immediately. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ndio tunaishi nayo sasa. Ambao sasa ile watu wanachanganyaga neema ile ya Yesu ya kutukomboa. Yaani alipomaliza akasema mimi jamani nimeshawakomboa, nimewapatanisha na Mungu. Sasa naiacha neema kwenu ya Roho Mtakatifu sasa. Sasa muendelee. Ambao hiyo sasa ndio ile nguvu ya kanisa. Baada ya wale wa mitume kushukiwa, wakaenda kufanyeje? Kuhubiri. Wakaokoka watu 3,000 sijui na ngapi. Wakaokoka, wakahubiri kwa lugha, kila lugha waliotumia kila mtu alisikia. Walipoingiwa na neema ya Roho Mtakatifu ikawapa wajibu wa kufanya jambo. Kwa neema ya Roho Mtakatifu ndio tunaoishi nayo sasa, yenye wajibu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeamka salama leo ni neema, tuna wajibu wa kufanya. Tunaelewana watu wa Mungu? Tumeamka salama, tuna afya njema, tuna nguvu, tuna wajibu wa kufanya. Hiyo ndiyo neema ya Roho Mtakatifu ambayo ndio tunaishi nayo. Na hapa kuna kuaga sema muda wetu uko limited sana, ni kitu tuanza kukizungumza kwa muda mrefu hiki cha neema. Tunajaribu kuweka tu tuweze kutembea. Watu wanachanganyaga neema ile ya wokovu ya msalaba na ile neema ya Roho Mtakatifu ambayo tunaishi nayo leo. Kuna watu wanaitaka ile neema, wanatamani kuishi ile neema. Ni Wakristo tayari, lakini wanataka ile neema ya Yesu Kristo. Yaani wao wanataka kila siku tu waokolewe wakiwa wamekaa tu, yaani wapate tu a favor without responsibility. Wakae hapo tu, yaani iwe hivyo hivyo tu. Haiwezekani. Roho Mtakatifu anataka kikugusa, unaingia kwenye wajibu, unafanya na wewe jambo immediately. Na ndiyo maana kanisa linakuwa. Yesu anasema muwe na upendo, muwe na huruma, na amri iliyo kuu ni upendo, mkasaidiane, mkatunzane, mkawajali wengine. Lakini haya niliyoyatamka mimi, niliyoyasema kwenu, ninamuacha Roho Mtakatifu, ninamuacha Roho Mtakatifu ili awaelekeze kuziishi hizi neema kwa neema yake yenye wajibu. Maana Yesu alipohata ukifuatilia kauli za Yesu utaziona kwamba zilikuwa zinatoka kiasi kwamba kuna zitaendelea kutekelezwa na mwingine. Yupo Roho Mtakatifu tunayeishi naye mpaka leo. Yupo tunayeishi naye mpaka leo. Ana hiyo neema, ana hiyo neema ambayo kila mmoja anayo. Pale unaposimama kujiuliza, why me? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini sio fulani? Kwa nini sio kina fulani mimi? Kwa nini? Kwa nini mimi? Wewe ukijiuliza kwa nini mimi? Tulizaliwa wangapi? Lakini kwa nini mimi? Nilisoma na wangapi? Kwa nini mimi? Sasa unaposema kwa nini mimi, ndio hiyo neema ya Roho Mtakatifu iliyokuinua na kukufunika na kukuongoza, ambayo inakulazimisha uwe na wajibu. Na huo wajibu utakaoufanya ndio utakaomtukuza nani? Mungu. Yaani unapoiona neema ya Mungu kwenye maisha yako, ni lazima uishi maisha ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha ya ushuhuda si tu kukataa dhambi na kuacha dhambi. Maisha ya ushuhuda ni kulitangaza jina la Kristo kwa matendo na kwa maneno yako. Yesu akasema, nalikuwa uchi hamkunipa nguo. Hawakuelewa. Nilikuwa na njaa hamkuja kunipa chakula. Nilikuwa mfungwa hamkuniona. Aliongea akaondoka zake. Roho Mtakatifu anakupa neema ya tafsiri kwamba hudumianeni ninyi kwa ninyi, tendeaneni mema, tendeaneni mema, hudumianeni, tazamaneni ninyi wenyewe, ili kazi na kanisa ya Mungu lipate kukua na kuongezeka. Ule wajibu uko kwetu wenyewe tuliopata hiyo neema, tuliokombolewa kwa neema, tunapewa wajibu wa kuilinda na kuitetea neema kwa mfumo mzima wa maisha yetu. Neema ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu ndiyo neema inayokataa ubinafsi. Tunaweza kusoma mistari mingi kabisa tukaona inakataa ubinafsi, inakataa kujitenga, inakataa kiburi, inakataa majivuno. Kwa sababu ukiwa na kiburi na majivuno hautaitenda haki na kweli ya Mungu. Sababu na maandiko yakasema Mungu anawapinga wenye kiburi na anawapa neema na rehema wanyenyekevu. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni neema ya Roho Mtakatifu inayotutaka tuwe humble, tuwe wanyenyekevu, tuwe wenye kupendana, tuwe wapole. Maana jinsi tulivyo tumewezeshwa, tumestahilishwa, na sisi lazima tujibu hayo mapigo kwa kutenda na kuishi kama ambavyo Mungu tuliyempenda anataka tuishi. Kuna wakati wanasema unakuta mtu amesoma kafaulu vizuri tu. Kusoma na kuwa na akili ni jambo moja, na kusoma na kufaulu ni jambo jingine. Kwa sababu kama una akili na hukupata neema Ya kufundishwa usingeweza kufaulu, si ndio? Sasa wale waliokuja kukufundisha hawakuja kukufundisha kwa uaminifu kwa sababu tu walipewa mshahara. Ilikuwepo neema ya Mungu ndani mwao ya kule kutimiza wajibu, kujiona na deni. Na huo ndio Ukristo unavyokuwa. Ukristo unakuwa kwa kila mtu aliyepata neema juu yake kujiona na deni la kufanya jambo. Wewe umechaguliwa kuwa mwalimu, unaiona deni ndani mwako la kuhakikisha kwa ualimu wangu huu watu wapate elimu, wainuliwe, waende. Kwa hiyo jua, mvua, mwalimu ataamka kitandani alfajiri, umande, baridi, mvua, anaenda kufundisha watoto ambao wala hawajui walikotokea, na anafundisha kwa uaminifu. Sasa wewe mwenye akili sasa ndio unapata neema ya kufaulu. Kwa sababu nini? Yule aliyepewa wajibu wa kufundisha amesimama kwenye nafasi yake kuilinda ile neema ya ualimu aliyopewa ndani mwake, anafundisha kwa uaminifu, wewe unafaulu. Lakini tu haufaulu tu kwa sababu una akili, unafaulu kwa sababu kuna mtu ule mwenye mzigo kamili alikuja akafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa una elimu usijitape sana ukajiona wewe ni mwamba sana. No, wasingekufundisha usingekuwa na hiyo elimu. Angeingia mwalimu asubuhi anaimba tu mabata wadogo wadogo mwaka wa kwanza, mabata wadogo wadogo mwaka wa pili, mabata wadogo wadogo form 2. Wewe ungekuwa bingwa wa mabata. Shughuli ingeishia hapo. Sasa ungefundishwa nini? Walimu hawako kwenye responsibility, ni mapambio, wanaimba, mnarukaruka kwenye madawati hayakaa. Mtihani ukija mabata. Umekwisha habari yako. Ni nini? Kwa sababu hawakusimama kwenye nafasi ile. Syllabus ya walimu wanafunika. Tuko kipindi tunasoma shule, kila mmoja alikosoma anajua. Kulikuwa kuna walimu wa bla bla, si ndio? Yaani walikuwepo kwa darasani kuna walimu usipojiongeza imekula kwako. Yeye akiingia ni story, alulela ulela, story za nani anakupigia story hapo mtacheka. Unasikia nge nge rimu imelia. Kipindi kimeisha. Kwa sababu shule nyingi zilikuwa zina kengele ya rimu ile ya gari. Te te kipindi kimeisha. Hiyo tutamalizia kesho. Anaondoka. Lakini alifika hapo ni story zote na somo lake mtafaulu wale wenye wanajiongeza. Kama hujiongezi imekula upande wako. Wako hao ambao wanapewa neema ya walimu lakini haioni neema kuisimamia. Kwa hiyo unapoona Mungu amekuinua kwa kiwango cha kielimu, si tu kwa sababu ulikuwa bingwa kusoma sana, ni kwa sababu kuna watu wasimama kwenye nafasi yako. Umekuwa bingwa wa uchumi, si kwa sababu ni bingwa wa kuplani. Yuko Mungu. Wewe unaweza kutafuta mtaji, lakini huwezi kutafuta wateja. Kuna wakati nenda Kariakoo najiuliza, kuna maduka ya vitenge hapo karibia 3000. Alafu kila mtu anauza. Unajua ni ngumu eh? Kwa akili za kawaida unaweza ukapata tabu, ukachanganyikiwa, ukajikuta kwa milembe umelazwa. Yaani haya maduka zaidi ya 3000 yameshonana hivi, hayajaachiana space. Hivi hawa wanauza kweli? Unafikiri wanaangalia wanauza kweli hawa au wanacheza wanapoteza muda hapa? Lakini kila mmoja anauza. Wewe unatafuta mtaji, wateja analeta nani? Mungu. Hiyo ndio neema ya Roho Mtakatifu. Na huyo Mungu anayekuletea wateja biashara yako inapokuwa, anakupa wajibu, muabudu, mtolee sadaka, hudumia wengine, jali wengine, tunza wengine, maana nimekupa. Sasa watu wanajisahau, wanakuwa kama paka. Akipata paka hatoi. Kajaribu hii kitu nyumbani kwako leo. Chukua samaki. Paka anapenda samaki, nifikiri samaki ni bora zaidi. Mpe samaki paka, mshindishe njaa kwanza. Asiokote vitu vya kula kula. Mshindishe njaa. Alafu mpe samaki, mruhusu ang'ate mara moja. Ameze asikilizie. Alafu nyoosha mkono, mchukue yule samaki. Utanipigia, sawa eh? Utanipigia. Mchukue, amwache paka ale kidogo. Akishakula kidogo, wewe nyoosha mkono wako, mtoe yule samaki umchukue. Alafu utanipigia nini kimekupata. Ndio watu walivyo, hawataki kuguswa, na kwa sababu wanaamini kwamba mahali position walipo ni kwa sababu ya juhudi zao na hakuna neema ya Mungu, hakuna neema ya Roho Mtakatifu. No, sio hivyo. Wewe ulitafuta tu mtaji, lakini wateja kaleta Mungu. Wewe ulikuwa tu na akili zako, ila elimu alileta Mungu kwa kuwasukuma wale aliowapa wajibu kuja kukufundisha kwa uaminifu, ndio ukawa na elimu pamoja na akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa hiyo unapopata Kuwa mnyenyekevu, kuilinda neema ya Mungu kwa kuyatenda mapenzi ya Mungu duniani, na mapenzi ya Mungu ni kuwahudumia wengine. Yakobo 1:27 ikasema ni dini safi ni ipi? Dini safi ni ile inayowatazama yatima na kuwahudumia wajane katika dhiki zao. Yaani Roho Mtakatifu kazi yake ni kila neema uliyoipata kuifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia simu, huyu naye ananisumbua. Usifanye kazi. Zoe. Unajua usisimange watu kwa sababu wameona una neema kwa kukimbilia. Usisimange watu. Huwezi kuwasaidia, waombee. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanya jambo kwa ajili yao. Jibu polite, mwambie ninakuombea. Usiweke chembe ya manunguniko ndani mwako, maana unamuudhi Roho Mtakatifu, maana anakuhudumia kwa neema hiyo ili ikupe wajibu wa kufanya jambo. Ndio maana utaona watoaji wote huwa wanabarikiwa, na maandiko yakasema mkono utoao ndio ubari, kwa sababu Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hauna kazi nacho. Every grace every favor ina responsibility. Kila unapopata favor ina wajibu. Usipofanya ule wajibu wa favor ulioipata, hiyo favor haiji tena, kwa sababu hufanyi. Kwa hiyo usije ukanungunika hata mara moja. Wamekutumia message, wamekurushia message watu kadhaa, usipate shida. Hauna cha kuwajibu wakati huo, waambie ninawaombea. Mungu atafanya jambo. Hilo jibu linaweza kuwavusha wao, likakuvusha na wewe zaidi ya kunungunika kwako. Watu tunapambana bwana, watu hawapambani. Hey, walikuwepo tangu kipindi cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwepo watu waliokwama tangu kipindi cha Yesu. Walikuwa pale, wapo. Kuna ambao Yesu aliwagusa na wengine akawaachia wengine wafanye. Kuna ambao Yesu aliwagusa mwenyewe na wengine akawaachia wale aliowaachia neema waendelee kufanya, kwa sababu ili iwe injili kamili, ili iwe injili kamili lazima iguse maisha ya watu, lazima imtangaze Kristo kwa matendo, na hawa ndio Wakristo. Wanaitwa hawa ndio Wakristo kwa matendo mema na kwa tabia njema na kuhurumiana na kupendana wao kwa wao, sio kusengenyana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifahamu ya kwamba jinsi ulivyo ni neema ya Mungu, itakusaidia hata wakati fulani kutokuumia unapopata shida, unapopata mshtuko wa jambo lolote. Unajua kuna mtu anaweza kupata hasara kidogo, nakupigia mchungaji, njoo tuombe. Njoo tuombe. Ni nini? Nimepata hasara sana mwaka huu. Nini? Nimepoteza kama hela nyingi sana. Nimepoteza figo? Hapana. Moyo? Hapana. Roho? Hapana. Ni nini? Fedha? Hey, hey. Ulizaliwa pale hospitali na laki ngapi? Ulizaliwa hospitali na laki ngapi mfukoni? Hata 100. Sasa kinachokusumbua ni nini? Yule aliyekupa kwa neema, endelea kumtumainia, atakupa tena. Maana kila kinachofanyika chini ya jua kina sababu. Kuna wakati Mungu anaweza akakuondolea ili akufundishe jambo, na ukijifunza anakuambia haya, chukua, take twice, chukua mara tatu. Sasa watu wengi akishaguswa kidogo, ile neema na uvumilivu ya kumpenda Mungu, kuendelea kumsikiliza Mungu inaondoka. Ndio anaanza kuzurura tu, hawezi tena kuomba wala kujiombea, anabaki anzurura tu. Wanapaka mafuta ya utajiri, pakeni. Hawezi tena hata kuomba wala kumtafuta Mungu sasa mwenyewe. Wanakula keki za upako utajirike. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Haijakaa namna hiyo. Msikilize Mungu, atakueleza cha kufanya, na kile atakachokuambia ukikisikiliza utainuka tena. Kwa sababu Roho Mtakatifu anasema na watu kila siku. Ndio maana ukija kanisani leo mbeba sadaka yako, sawa? Umeweka hela mfukoni. Sio sadaka zote, ila umeweka hela zako mfukoni. Lakini tukifika muda wa sadaka, unasikia anakuambia toa buku tatu. Kuna kitu anakuambia natoa 5,000. Wewe unafikiri sauti yake inatoka wapi? Kwa sababu most of us sadaka huwa hatuziandai, yani kwamba umetoka umeiweka sio ni ya muda gani? Umekuja kwa sadaka. Unasema mfukoni nina 70,000. Natoa 5,000. Ile natoa 5,000 imetoka wapi? Na wakati unaweza kusema toa 50,000. 50,000. Unaanza kubishana 50. Kuna mama nani pale, mama nani anapika supu tamu ya kuku. Toa 50,000 bana shida. Nauli, gari na mafuta sasa. 50,000 hapana. Una bageni kichwani, inabaki 10. 10 8,000.
8,000 buku. Unapigia mzee wa kanisa chenchi. Unaona kuomba chenchi, kasha bageni kutoka kwenye laki mpaka buku. Ile neema, kuna kitu kinakusemesha ndani mwako. Yaani si mnasikia kitu eh? Lakini na sadaka 2,000. 2,000. Dadala nitapandeje? Buku. Unatoa buku, unabakiza buku mfukoni. Lakini wewe ukiambia toa yote utembee, ufanye mazoezi, upunguze kitambi. Maana sasa kama kwako ni hapo tu, toa yote ukate mguu au upate lift kwa bahati kama itatokea. Isipotokea unafanya mazoezi. Kinakusemesha. Na hicho kitu kinasema na watu kila wakati. Ndio usikie mtu anasema, mimi nina machale. Ushasikia kama mtu anasema nina machale. Machale anasema machale kundesa. Machale anasema machale. Machale kundesa mzee. Machale akanicheza. Nikasema hii gari sipandi, napanda hii. Simuelewa eh? Machale yes, ni kutokuwa kuijua neema ya Roho Mtakatifu tunaishi naye, kwamba anakuepusha kule, anakuleta huku uendelee kuwepo kwa ajili ya wajibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila kinachokutokea kuna information unapewa. Sema sasa, kwa sababu ya uchanga wa wengi wa kiroho hawajui kutafsiri hizo. Unasemesha kitu. Unaweza kukutana na mtu ana shida, sawa sawa, eh? Ukajisikia kumsaidia. Hujawahi kukutana na mtu ukajisikia kumsaidia? Unaambia msaidie huyu mtu. Nimeshapanda daladala nikashuka. Kuna mtu nilipita na nenda kumsaidia yule mtu. Nikapanda daladala nikashuka, nikapanda nikarudi tena. Nikamkuta pale nikamwambia vipi sasa? Mambo vipi? Shida ni nini? Akasema bro, huwezi kuamini. Nimelazwa hospitali sielewi, kuna mtoto kalazwa papa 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 papa, ikanitoka 20. Nikamtia, nilishaenda lakini naambia nenda na kweli alikuwa ana shida genuine. Ndio unajua Mungu anasemaga na watu. Sasa rudi, rudi, rudi kamsaidia yule mtu ana shida. Rudi. Sasa kuna watu wanasemeshwa wakasema, chana naye. Unaanza kitu, msaidie fulani wewe. Unapuuza. Puuza tu. Sababu ile neema na vile vilivyoandaliwa kwa ajili yako vinatakiwa vije kwa wajibu. Na mtu anapigwa ba, neema imeondoka ghafla. Roho Mtakatifu kashusha neema kama anapunguza volume ya redio. Jamani, watu wanaloga. Nani kakuloga? Akuloge nani wewe? Anayekufahamu. Anayekujua nani akuloge? Umejiloga mwenyewe kwa tabia yako. Hujafuata principles za kiroho. Maandiko yakasema mkono utoao ndio upokeao. Hudumianeni, wajalini wengine, wapeni wengine furaha, wapeni wengine amani, na kikombe mpimiacho mtapimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa sababu kuna watu wengine hawataki fedha, hawataki chakula chako, wanahitaji tu umsikilize. Umsikilize tu, akwambie, umshauri, umwambie hii hapana, hii hapa hapana, hii sawa, nenda njia hii, Mungu akubariki sana. Imeisha hiyo, unaenda anafanikiwa. Akienda anakutaja sema kama sio fulani, kama sio fulani, ni Mungu Roho Mtakatifu amekutumia kumuinua. Kwa hiyo mtu hataki kutafuta, sema nina shida na wewe. Sasa kaanza naye huyo. Na msikilize tu. Anaweza kuwa wala hataki chakula wala fedha yako. Kuna kitu ambacho Mungu amemwambia fulani, ukizungumza naye atakupa neno la kukuvusha. Roho Mtakatifu atampitia yeye akupe neno la kukuvusha. Tunaokolewa kwa neema ya Yesu Kristo. Tunaokolewa kwa nguvu na neema za Roho Mtakatifu. Katika Kristo Yesu tuliokolewa kwa neema ya kupatanishwa na Mungu kutoka dhambi. Na katika neema ya Roho Mtakatifu tunapatanishwa na Mungu kwa kujazwa baraka za kumiliki, za kutawala, na tuzitumie neema hizo kumtangaza Kristo. Yaani wewe umeachwa jinsi ulivyo leo, kuna wajibu nyuma yako mkubwa wa kufanya. Kila unapogusa panafunguka. Ile tu haifunguki kwa sababu una juhudi, una bidii. Kuna kitu Mungu anataka ufanye. Kama si kwenye kanisa, kwenye jamii. Nakwambia, aha, mimi nyumbani kwetu wananisumbua sana. Ndugu zangu, wananisumbua, ni wavivu. Unawatokana kwa sababu umechomoka miongoni mwao. Okay. Continue. Kuna sababu hiyo itokee. Kweli wako ambao ni washenzi.
Kuna ndugu washenzi bwana. Kuna ndugu unamtumia mbegu ya mahindi na kaanga na kula. Unamtumia mbegu ya mahindi bwana, ndugu yangu we bro, lima hapo mbegu hiyo, anakaanga uketo, anapika kande mbegu anakula. Roho lazima itauma, huyu mshenzi mkula mbegu huyu. Ana adabu kabisa huyu. Lakini ndo ndugu yako utafanyaje? Wako ndugu wa ajabu kabisa wapo. Lakini Mungu wale amewaweka kuna sababu. Yaani kuna sababu, yaani ni yale majaribu ambayo ameyaleta nyumbani kwenu ili uyashinde. Bwana Yesu asifiwe. Na ukashtuka, hao watu wameweka wafanya kwa marafiki zako, ukamwita usema, hivi sasa wewe ndugu yangu, huu ushenzi utaacha lini? Sasa wewe ndugu wangu acha tu bro. Wewe bro, acha tu bro. Bro, hata elewi mwenyewe anafanya nini? Anakuita tu bro, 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 bro. Sasa bro, tunakulaje bro? Hajaeleza alichoeleza hivyo. Yaani kuna vitu ambavyo ukivitazama kwenye ulimwengu wa roho, wamekuja hao, kuna jinsi ambavyo ukiwashinda utafika mahali ambapo hukuwahi kufika. Kwa sababu kuna vifungo viko nyumbani vingi sana, na vifungo vingi vinaanzia nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaonyeshwa ka neema ukapuuza ile nyumbani, ukaona ukaweka kiburi, ile neema nyumbani ikafungiwa kule nyumbani kwako, ukafungiwa, maana jaribu la nyumbani umelishindwa. Sikiliza tu, kaa naye msikilize. Sawa. Huyu sio wa laki. Unajua kuna ndugu ambao hutaki kumpa laki kabisa, atakufa. Yeye anatakiwa apewe 5,000, 7,000, 50,000 mwisho. Ukimpa laki ataondoka. Sasa na wewe anakushinda kutunza. Mtu hawezi kupewa. Ukimpa laki anakufa kweli. Akipewa 10,000 anafunga mtaa. Anakunywa gongo 7,000 na kande za 3,000. Unampa laki huyo, unataka kulaumiwa na ukoo. Mtie tena. Akimaliza mtie tena tena. Yaani maisha yanakuwa ni hayo. Sasa yaani huyo ndio jaribu lako. Tembelea kwa staili hiyo hiyo, hakuna ugomvi. Yaani unachanganya kama unachanganya paka za hapo nyumbani. Tia kichwa cha samaki, anavimba nacho, wewe unamtia miguu ya kuku, anavimba nayo, siku zinaenda. Sababu kuna wakati ukamtia kuku paka yule ukampa steki, ukamnulia ubavu wa ng'ombe akakimbia. Hajazoea. Unanulia ubavu mzima wa ng'ombe paka unamwekea pa. Atakimbia. Sema wewe unanitega, unataka kuniua. Hajazoea, sio vitu vya. Kwa hiyo hivyo vitu vinatokea kwenye jamii, kwenye familia zetu, ili vituimarishe na vitukutanishe na neema ya Mungu. Si tu familia, hata kwenye jamii tunakoishi. Usije ukashtuka. Kaja mtu mwenye mahitaji yake, usishtuke, msikilize, mwambie Mungu akubariki sana. Mungu akutunze, tunakuombea. Tuko pamoja. Alitaka 100, mpe moja. Haipo, na kuombea, nitafute. Unajiuliza swali, kwa nini mimi? Why you? Kwa nini umetafutwa wewe? Unajua pia lazima ujiulize swali, kwa nini umetafutwa wewe? Ni kwa sababu iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Ile neema ya Roho Mtakatifu ambayo imekujaliza, ambayo imekupa wajibu ambao wewe hujui. Yaani watu wengi wana neema ya wajibu, wana neema ya Roho Mtakatifu ambayo imewapa wajibu, alafu hawajui, wanafikiri ni akili na nguvu zao. Sio kweli. Kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja atende kama ambavyo Roho anamshuhudia ndani mwake kufanya. Tenda. Na ukishajua hayo, ijapokuwa hasara hautapata tabu. Ijapokuwa faida hautapata tabu. Sasa mtu anapata shida anasema na yani shida jamani jamani, utaenda wapi na hivyo vitu? Unaenda wapi navyo? Kuna mfano mmoja unasemwaga na wahubiri wengi. Unatoka kazini, ukifika kazini, ukifika nyumbani unaingiza gari parking, si ndio? Ukitaka kuingia ndani unavua viatu mlangoni. Ukishaingia ndani pale unatoa shati unakabidhi kwenye msumari au tenga la nguo. Unabaki na singlet hapo unazunguka zunguka, baadaye unataka kulala unatoa zote, si ndio? Ukishatoa zote unapanda kitandani unachukua shuka moja ukiwa hauna chochote. Inakukumbusha kwamba safari yetu iko namna hiyo. Na siku ukiondoka, ukiona tumekuzika na suti ulinunua mwenyewe. Wewe ulinunua mwenyewe. Yaani wewe una 100, tunajua zile suti tunatoa wapi? Umetuachia madeni, kila kikoba tunadaiwa kwa ajili yako, alafu tununue suti tusiende kulipa madeni. Tunakuzika na shati lako la zamani. Potelea mbali. Tutajali. Kwa hiyo ile inakukumbusha kwamba Kuna siku itakuja ulivyo navyo havina kazi. Gari umeliacha parking, viatu umeacha mlangoni, suruali na shati kwenye msumari, umeweka huku, hii umeweka huku, mwenyewe unashuka hiyo. Unasubiria kama kutakucha salama au alafu unajua sema ni alamu imeniamsha. Alamu ipi wewe? Kuna alamu hapo, kuna Mungu kakuamsha. Ni Roho Mtakatifu anayetaka ukafanya wajibu. Na anakuambia sikia alamu hiyo wewe, nenda kazini. Kama ni alamu, kama sio alamu. Alamu ipi? Naangalia mambo kimwili zaidi, hakuna cha alamu hapo. Ungekuwa umepitilia hiyo alamu ingelia mpaka kesho na chaji ingeisha. Tukaweke kama alamu ndio inaamsha tu, tupeleke alamu mochwari. Tukafunge alamu mochwari kama wataamka. Si ndio eh? Twende mochwari tukafunge alamu. Italia mpaka betri ishe. Watu wamepiga kimya tu. Kwa hiyo iko ni neema ya Mungu, neema ya Roho Mtakatifu ndio inayokuamsha, inayokupa nguvu ya kufanya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa ukifanikiwa usisahau. Mfano ni ule ule, utakabidhi, unaanzia ofisini, unafunga, unamkabidhi funguo mlinzi. Unaondoka. Unakabidhi kila kitu mpaka unabaki mwenyewe kitandani. Na kuna wakati utakuwa hata kama una baby wakubwa wanajua, si ndio? Mtakapo na baby, kuna baada, kuna muda utafika. Kila mmoja atageukia upande. Utalala umekumbatiana, utakatwa pumzi, pumzi itaisha. Hata kuweka mkono shingoni hapa watu ni wanene bwana. Tilia mkono wa shingo hapo unakuja nakufa, nakufa. Kwa sababu umekabwa na mapepo, sio mapepo, umewekewa mkono wa shingo wa mtu mwenye afya zake. Kwa hiyo ili kuepusha hayo, kuna muda ukifika kila mmoja anatawanyika, wa kulala kusini kusini, wa magharibi magharibi, shughuli imeishia hapo. Kwamba ni peke yako bila kitu na shuka moja. Kukumbusha tu kawe mnyenyekevu kwamba position ulionayo ina wajibu mkubwa wa kumtumikia Mungu. Ni neema umepata, itumie neema hiyo kumtangaza Kristo, kumtangaza Mungu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Isikuruhusu kufanya magomvi na watu. Sasa kuna watu wanaingia kwa wanajiumiza na vitu ambavyo havipo. Ni nini? Amenichukulia 100,000 yangu, tamuonyesha. Ukisamehe utapata zaidi ya laki. Ukiachilia ukamwambia Mungu, hemu aende. Sijui kwa nini hiki kimetokea. Hemu kiende, utapata zaidi ya hicho. Natamani tuendelee zaidi, lakini muda wetu sio rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana alibariki neno lake. Amen.